Watoto wa Mungu, hata Mungu ukiwa unamwomba Mungu nipe hela, Mungu nipe nyumba, Mungu nipe gari, hakupi. Lakini ukimwambia Mungu yani sasa hivi Mungu na mimi ninakaa kwangu, asante jamani. Mungu jamani nimeamka salama, asante jamani. Utashangaa tu blessings over blessings over blessings. Wewe unachokosea, you are begging your customers, I mean your audience to buy. That's wrong. Usiwaambie njoo nunueni, waonyeshe what they are missing, watakuja kununua. But usipoonyesha what they are missing is like huyu naye anauza yale mavitu yale yale tu yale yale, they will just watakufanisha na watu wengine. Kwa hiyo always waonyeshe what they are missing, vitu gani vizuri kwako wewe, vitu gani vina make sense kwako na vitu kama vile, itawafanya watu wenyewe kununua haraka haraka sana. Kwa hiyo ndio maana Jackie, unaona content inafanya vizuri ni content ambayo hujawaambia njoo nunua, wamependa tu kimfuko, wanatembea nayo. You see, because that content haimwambii mtu toa kitu pate kitu, haimwambii mtu utabidi unilipe hela, haimwambii mtu unabidi ununue. It's just there. That's what they want. It's just there. Usionekane kama unakamia kupata hela za watu, utaonekana tapeli. Matapeli ndio wako desperate kupata hela zetu. Si unajua mpaka wanakupiga simu, "Ah, habari za saizi, naweza nikafunga," kwa sababu you are desperate to get my money. Sasa sisi tukiwa kama mfanya biashara, if you are desperate to get their money, that's how we lose their money. Kwa sababu have you noticed, wateja wanataka transactional relationship. Transactional relationship ni I get something from you then I pay for it. Jamani, naomba nirudie. Wateja wanataka transaction relationship. I get something from you then I pay for it. Sio I pay for something from you. No, no, no. Wateja hawataki hivyo. They want to pay for something they have already seen or have it. Kwa hiyo kama unataka kuuza maji, lazima utafute what to say, what to show about this maji ili watu wanunue. So unaweza kuonyesha zile family gathering, kipindi hichi cha msimu wa sikukuu watu wanakunywa maji. Ile jua kali la mjini lile, alafu mtu anakunywa zake maji, jua kali, jasho katoka, anakunywa maji. So that is what they've seen it. Like, okay, jua kali haya maji, they will pay for it. Sisi tunachokosea Jacqueline, hatuwaonyeshi wateja what they are paying for, alafu tunataka walipe. Kwa hiyo mtu anakuwa na maswali, kwa hiyo Jackie unapatikana wapi? Kwa hiyo hizo nguo zako unazoleta lakini ni nzuri, ni kwa sababu hawajapata anachokitaka, na ndo hapo tunasemaga emotional intelligence. Emotional intelligence is not always about logics and data. It's about emotions. Sisi tunachofanya kwenye biashara zetu tunapambania sana kuhusu logics. Muona bidhaa jamani, muona bidhaa ni nzuri, angalia inavutika. No, we don't buy that. We buy something else. Umeona, we buy something else. Tofauti kabisa. Umeshaona? Mfano Jacqueline, wewe unauza nguo za kina mama. Jackie, siku moja hata holiday hii Jackie, tafute mama wote umekaa naye pale ambaye hana shida, muulize mama, hivi mama, zamani mlikuwa mnawezaje yani kama kujihifadhi? Maana siku hizi sisi tunavaa bra, tunavaa tight, tunavaa butt lifters, yani mambo ni mengi. Hau zamani mlikuwa mna maintain uzuri wenu? Sasa nikwambie mwanangu, wakati ule cha kwanza tulikuwa tunachukua kitenge au kanga, eh? Tunachukua kitenge ndo butt lifter yetu ile. Sasa tunakaza, shogangu, tunakaza, yani unakaza kiunoni afu unanyanyua kwanza kibwebwe juu hivi afu unakaza. Sasa ukishakaza vale, sasa unavaa shumizi yako, unavaa skin tight yako, unavaa sijui nini, unavaa nini. Kwa hiyo unajikuta unatembelea hivi kama mwali, lakini ndo hiyo ndo inatoka butt lifter. Kwa hiyo vitu mnavyofanya sasa hivi sio kama nyinyi ndo mmeanza, sisi tulianza butt lifter ya kienyeji hiyo. Yani imagine Jackie, mtu alokaa huku nje anasikiza ile story yule mama anaelezea kuhusu how things are, alafu na yeye anasikiliza, they be like, oh, I love what Jack is doing. Yule mama alivyoelezea ni Jackie endelea. Utajikuta Jackie yule mama unamlipa mshahara, anaanza kuwa anatengeneza content. Kazi yake ni kuhadisia tu story ilivyokuwa na nini. Why Jackie? Kwa sababu if we are doing emotional intelligence, ina maana tunabidi tuwashirikishe wateja wetu kwenye bidhaa, kwenye mabadiliko, kwenye uzuri, kwenye muundo, kwenye mitazamo. Mfano, kila mtu Jackie anahisi butt lifter ni mpya. Je, Jackie, butt lifter ni bidhaa mpya kwenye maisha ya wanadamu au ilikuwepo zamani? Na kama ilikuwa zamani ilikuwa inatumikaje? Hebu nipe nijibu hapa kwanza, wewe mfanya biashara hiyo.
Mwalimu, zamani kulikuwa hamna.
Okay. Sasa kama ilikuwa mna Jackie, uone unapata ugumu kuwafanya watu waelewe butt lifter.
Ugumu in how, kwa sababu ni something yani kiko kwenye kama tu trend, yani kwamba hivi kimetokea sasa hivi watu ndio wanaona kwamba okay.
Nikuulize swali. Yeah.
Yani sio kitu ambacho zamani kilikuwepo kama Brazil au nini, hapana. Yani ni kitu kwamba sasa hivi tu kimetokea kama trend hivyo, yani kinapita, sio kwamba walikuwa wanavaga batlifta, no.
Okay. Aya. Okay. So kwenye product mara nyingi product ina determine soko lako litaweza likalast muda gani. Mfano, wateja wakianza kusema ah, huyu vitu anavyoviuza bana ananifanya nakuwa uncomfortable. That means unalihatarisha soko lako kupotea. So check every product unayoiuza inaleta any negativity kwa watu kwenye mitazamo, kwenye mapokezi na kadhalika. If yes, you need to do more for educational content, kwa sababu unajua Jack, tusipoelewa baadhi ya bidhaa tunazichukulia za kishetani. Mfano, kuna brandi moja ya kinywaji inaitwa Monster Energy. Monster Energy ina alama ya M kama herufi tatu. Wanasema zile herufi tatu ni herufi za Freemason, ile so M zile ni Hora, Thoros na nani nani sio zile. Aya, sasa katika zile herufi tatu wanasema ni Freemason, maana yake ni 666. Sasa unaona ile pale inafanya baadhi ya watu wanashindwa kununua ile bidhaa kwa sababu ya mitazamo. So what I'm saying, Jack, ni kwamba kuna mitazamo ambayo ni million dollar mitazamo na kuna mitazamo ambayo ni mitazamo mibaya. Mitazamo million dollar mitazamo ni kama hiyo ya 666 kwa sababu kuna watu wengi ambao wamekaa tu kiibilisi ibilisi, wanaona hiyo hiyo ndo inafaa ndo mpambe, lakini kuna watu wengi ambao wanaweza kuleta impact katika hiyo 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 sintofahamu. Je, Jack, wewe kuuza baadhi ya bidhaa haijawahi kuleta negative feelings kwa mteja wako or anything?
Yani nyingi sana, yani kwa mfano kama vigodoro, sijui hizo batlifta. Yani kuna mtu mwingine anafika anakuambia jamani unauza hivi vitu, why do you do this? Lakini sio unajaribu kumwonyesha hamna, hichi ni kitu tu cha kawaida, kama mtu anavyovaa wigi, anavyovaa hereni, anavyovaa nini, ni something tu kwa ajili ya kuongeza mwonekano, sio kwamba, lakini sio wote wanaoelewa. Sasa ndo ile wanakuambia "Mm-mm, this is not right, hichi sio sawa, unafanya dhambi kwa sababu unaenda kuwashawishi wanaume wengine humo, haoni kama wewe ndio sosi ya dhambi." Lakini sasa utafanyaje? Unatafuta ugali na watu wenyewe ndo wanapenda.
Sasa kazi yako Jackie, inabidi ujustify bila kudefend. Now, justifying bila kudefend ni kwamba ni kushinda, kudefend ni kushindana. Watu wanavyochukulia sio sana. No, justify kwa kusema jamani, kuna baadhi ya mishono ya nguo kama angalia ile dress. Hii ni gauni la harusi, lakini huku chini imejengwa kama shape. Zamani Uingereza walikuwa wanavaa ndani wanaweka vyuma kabisa. Jackie, unajua kwa masuala hayo eh? Uingereza jamani walikuwa wanavaa vyuma ndani eh?
Vyuma in how sijaelewa.
All right, let me show you. Dun, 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 dun. Ju, ju, ju. Ah, unaona nguo hizi unazoziona hapo Jackie? Jackie,
Naziona mwalimu, nimeziona.
hizi nguo unaona ile chini kama lijumba, walikuwa wanaweka vyuma humo ndani. Kwa hiyo tutafute ambaye anaonyesha.
Back in the 80s, yani sio vyuma, ni some sort of wire, sio vyuma, it's
Ah, look at this.
unaona kama hivyo ni wire, sio vyuma.
Jackie upo?
Masindelela mwalimu yalikuwepo kweli. Nipo nayaona Masindelela.
Sasa wewe unaweza ukasema labda butt lifter ikuwepo. What if nikikwambia ilikuwepo, utaamini?
Betlifta kuwepo hapana.
Haya, ngoja nikwambie ilikuwepo vipi. Butt lifter haikuwa butt lifter per se. Ilikuwa ni mtindo wa nguo zinawekwa ili kumuonyesha mtu ana shape. Unaona dada alivyovaa? Hakika ngoja amalize uone, utaona kama ana shape, lakini huyu ana shape maskini mwenzangu na mimi. Si umeona alivyo? Ni kwa sababu nguo zilikuwa zinatengenezwa kumuonyesha mwanamke ni pambo, anajaa vizuri. Kwa hiyo zilikuwa zinajazwa zile nguo chini, unaelewa yake?
Eh, nakuelewa mwalimu.
Zilikuwa zinajazwa ili kumfanya mtu mfano unasema kuna bra zinazoboost sasa hivi. Hii hapa sikuwa na boost, hii ina boost au haiboost? Jackie, Jack,
Ina boost.
Wewe ukitaka kuangalia angalia hizo unazozivaa kwa juu utaona zinawa boost, yani
Be.
akivaa unamuona ilikuwa ni garment nzito, akivaa ile garment ina mboost.
Zinaitwa corset hizo mwalimu, zipo mpaka leo.
Inaitwa inaitwa Correct.
Corset.
Sasa kazi yako Jackie sio kunielewesha mimi sasa. Kazi yako uelewesha wale wanaosema hivi vitu kama uhuni, mwambie pambo la mwanamke, yani mwanamke ameumbwa kuwa pambo. Ndo maana angalia hii picha hapa, huyu ni Queen Elizabeth, alikuwa anawekewa hizo covert, alikuwa chini anawekewa pia kitu kama vile curve. Yote hii ni kumfanya mwanamke awe pambo, avutie, apendeze. Hizi unaona sijui butt lifters, unaona sijui hizi vigodoro, sio unaona, vyote hivi ni accessories za kumfanya mwanamke aonekane pambo. Kwa hiyo sisi tunavyoviuza, tunavyoelezea ni notion ya watu wanavyochukulia haya mambo, lakini it's always there mwanamke kuonekana pambo, lakini mostly ni kwa sababu ya kuongeza pia self esteem ili mwanamke ajiamini. Umeona, kwa sababu kuna notion nyingi siku hizi duniani kwamba hivi, so kila mwanamke anakuwa ana mashaka na vile anavyoonekana, umbo lake. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunaongeza ile confidence ya mwanamke. Kwa hiyo na wewe kama ni binti uko pale na nini, una nguo yako nzuri, unaona ukiivaa kama come, jipendezeshe, ni haki yako mwanamke kupendeza. Mpaka maandiko yamesema mwanamke ni pambo. Kwa hiyo jipambe. That way Jackie, mtu ana justify manunuzi yake kwako, anaona kumbe sio leo, ni zamani. Kumbe mambo inabidi yafanyike. Mfano kama sasa hivi tukisema mfano Listidia au Biusna, ukizungumza kuhusu masuala mfano ya personal care and beauty, makeup zile sijui facial zilianza zamani, na mtu wa kwanza kuanza kufanya makeup facial ni mwanamume. Mnajua historia mjui?
Hatujui kwa kweli, mi sijui.
Jamani, mnatafuta content. Ngoja tushare.
We are we.
Did men invent makeup because they were insecure? I mean, some people maybe. So humans have used cosmetics for thousands and thousands of years. They often use things like natural pigments to heighten the rosy cheeks and bright lips and powders to have unblemished complexion. And this was not just the purview of men or women. All sorts of people enjoyed looking a little bit better. Did some of them do it because they were insecure? Maybe. Or maybe some people did it because they just enjoyed it. King Tut famously wore makeup, as did his wife.
They, like many ancient people, wore eyeliner, both for its medicinal and antibacterial qualities, but also because it highlighted their eyes. They also likely wore eyeshadow. And both men and women wore makeup because that was just what was done. It was part of society. And that's the thing about makeup. It's incredibly socially constructed, and beauty norms change all the time. So the thick liner of ancient Egypt gave way to, and the norms of both beauty and appropriateness changed from society to society. Now, did some people wear makeup because they were insecure? Absolutely. The Sun King, for example, was famous for wanting to look younger and thinner, and he did all kinds of things to do that. For most of human history, makeup has just been a tool to heighten whatever society finds appealing. And it's really not a tool to trick people or only used by the insecure. Those who think that might want to look a little closer on their own insecurities or the fact that they would even be tricked. I mean, you can always tell when someone's wearing makeup. Did men invent makeup because they were insecure? I mean, some people maybe. So humans have used cosmetics for thousands and thousands of years. They often
In the heart of Africa, where the sun kisses the earth, men adorned their faces with paint, a canvas of culture, strength, and pride. From the deep reeds of the Himba to the sacred patterns of the Maasai, makeup is more than beauty.
Anyway, umeelewa? Makeup ilikuwa invented kwa ajili ya wanaume, na kama umenotice hata ukienda kwa kabila la Wamasai mpaka leo wanafanya makeup, ukienda kwa Wamisri wanafanya makeup, ukienda kwa Waingereza wanafanya makeup.
Ndio.
Makeup was only made for men, lakini baadaye malkia wa Uingereza anaitwa I don't know, alikuwa so Elizabeth wa zamani sana, ndo akasema no, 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 mwaka 1700 akasema "Ah, ni wanamke, wanaume hapana." Lakini makeup ilikuwa kwa sababu ya wanaume. Sasa vitu kama vile mfano unapozungumza na wanaume waanze kufanya skin routine, sio skin routine. Grace, ni skin routine eh?
Skin routine, yes, skin care routine.
Yes. Lazima ufanye referral. Unawaambia jamani, hivi mnajua kwa nini Wamasai wanapaka ile lokaria usoni? Unajua kwa nini kabila kama wanapaka ile pale? Na ukiangalia sasa hivi ukija mjini kutafuta ule udongo wa Kimasai wa kupaka usoni, ule ni dawa, wakina mama wanajua. So let me tell you something. Kwa nini mwanaume unabidi ufanye skin care au ufanye hivi na hivi? Kwa sababu back in the days makeup haikuwa kwa sababu ya wanawake, ilikuwa hadi wanaume wanaanza kutumia. And the idea kwa sababu ya kutunza ngozi yako isiharibike na jua, isiharibike na nini, isiharibike na nini na nini. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuwa soft handsome. Ndio maana zamani ukisikia mtu ni handsome, handsome kweli. So mwanamume siku hizi mmeitupa hiyo tradition, mnaona kama vile ni ya kina mama, but no, it was always even for you. Angalia wa Misri, angalia wa Masai, angalia wa Pokot, angalia wa Nandi, angalia wale wa Botswana, wale wanapaka wote makeup, lakini makeup zilikuwa ni very traditional. Yes, kuna makeup za kizungu lele. Kwa hiyo with that inatoa mashaka. Tunazungumza kuhusu emotional intelligence kwa wateja wenu. Wateja kama wana enjoy content kama vile tulivyosema Jackie imetengeneza content nzuri, watu wana enjoy, lakini if you're not making any conversion as fast kama content inavyoenda vizuri, inabidi urudi utoe mashaka. Mashaka yapi? Inabidi uanze kujustify anything kinachotia hofu watu kufanya manunuzi. Si mmeelewa? Charity upo?
Nipo mwalimu.
Mmepata concept eh?
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo kwenye emotional intelligence anasema don't only focus on data or logics, focus kwenye nini kina trigger watu wako kwa kuwaelewa na kuwatoa mashaka. Kwa hiyo wewe unabidi uelewe sometimes sio kwamba hauuzi watu wajaona kitu chako. Sometimes wana maswali ambayo hayajajibiwa. Na mostly maswali ambayo hayajajibiwa ni kwa sababu ya kitu kipya kuwa introduced kwenye soko. Kitu kipya kivipi? Sasa hivi tumesema mfano wa Jackie, but lifter zamani alikuwepo? Haikuwepo. How do we convince them kwamba inauzwa? Kigodoro kilikuwepo? Hakikuwepo. How do we convince? Kwa hiyo Grace, I mean, Jackie tunapitia everything. Wakina mama walikuwa wanafanyaje zamani mtu apendeze, aonekane mzuri? Walikuwa wanafanyaje? Eh? Kwa hiyo tunaangalia every walichokuwa wanakifanya, afu tunasema it's the same as, not exactly but It's same as mfano kama Doris, ukitaka kuuza mfano a supplement, unasema zamani wamama mlikuwa mnachukuaga mahindi mnayatwanga shi shi shi, mnayatwanga kwenye vile vinu, sio mnahitaji kikwenu, lakini ilikuwa inaitwaga viuni kiuri, sio I don't know. Mkitwanga mnachukua mnapeta, mnaweka juani, yanakauka, mnatwanga mnatwanga, mnayasaga, mnaganga na mawe, mnaweka pale. Tunakula grains za kweli, vitu vya kweli. Siku hizi ukienda supermarket kuna apple ambalo limechomwa sindano lisiharibike. Hilo apple linakaa supermarket wiki tatu nne. Ni apple gani hilo? Kwa hiyo maana ile hakuna vitu organic hata kimoja. So siku hizi supplement zinakuja kuchukua lile pumba pumba lile la mahindi, lile pumba pumba la mtama, changanya vyote, yale mahindi ya zamani tulikuwa tunakula viazi kutoka shambani, unaking'oa, unaanza kukifuta, unatafuna, vile vyote vile vimewekwa kwenye hii. Kwa hiyo hii unavyokula ni mbadala wa hayo. Kwa hiyo hii dawa yangu hii nani supplement unaweza usinunue. Nenda kijijini kwenu kula viazi, kula nini, lakini let me tell you, hii supplement yangu kikombe kimoja ni sawa umekula kilo 6 za mboga za majani. Sasa unaweza kula kilo 6 mboga za majani, go ahead kale. Kwa hiyo unamfa mtu okay, inaitwa emotional intelligence kwamba ah, okay, ina make sense. Sometimes ili watu wanunue wanatafutaga reason wanayoielewa. Let me tell you something. Sasa hivi ukimtafuta Mkristo umpe reason kwa nini Uislamu ni dini sahihi, hatoelewa. Umtafute Muislamu umwambie kwa nini Ukristo ni dini sahihi, hatoelewa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu it's not something familiar kwangu. Umeelewa eh? Nataka mambo ya kitu ambacho nimekizoea. Kwa hiyo tunavyotafutaga sababu au reasons ambazo zinafanana na maisha ya wateja wetu, maana yake ni kwamba tunatafuta kitu familiar kwao, wanaweza wakadigest kirahisi, wanaweza wakakielewa kirahisi, hivyo ndo rahisi kuwafanya wanunue. Kwa hiyo mimi mtanisamea na assignment zangu, ila Jackie, fikiria something you can share. Little, tuko bado kwenye storytelling, lakini a little bit something so familiar to what you're selling, alafu resonate kaposti ipini ile inawapa justification. Unajua nikwambie kwa nini Charity,
Abe mwalimu.
siku hizi viwanja vinavyouzwa Charity ni kumi na tano kwa 22, 20 kwa 20, ni vidogo sana.
Ndiyo, ndiyo,
Yaani mtu anasema wakati sisi tulivyokulia Charity na wewe ulikokulia, zamani ulikuwa unajiuwanja.
ndiyo,
Yaani mama baba anaweza kaingia getini hata mjui kama kaingia mpaka uone mzee huyo. Lakini sasa hivi Charity, mtu gari tu ikija baba yuko ameshakuja. Viwanja ni vidogo.
ni kweli.
You need to justify, mwambie jamani, tunapofika miaka 15 mbele 20 utakuwa unanunua kiwanja kwenye gorofa la mtu. Yaani utasikia kuna kiwanja kinauzwa, unapelekwa Kariakoo gorofani. Kule juu ndo mtu anauza kule top. Anakwambia ngele, mimi chini kuna msingi wa kubeba gorofa sita zingine juu. Kwa hiyo nakuuzia hapa ujenge top floor moja na kuuzia milioni 200. Let me tell you why, wapenzi. Kwa sababu thamani ya ardhi inapanda kila siku. Zamani babako alikuwa ananunua shamba, anaambiwa na Masai, kamata iwe jiwe hapo, chukua hiyo jiwe rusha pale nakoishia ndo kiwanja yako. Babako alikuwa anachukua lile jiwe anaambia twende kaangalie hapa ndo limeishia, leta 3,000 yangu. Anatoa 3,000 kwa kurusha jiwe umbali ule, hakuna cha miguu, hakuna cha nini. Waambie Charity, sasa hivi thamani ya ardhi ina rise.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama sasa hivi unauziwa kiwanja 15 kwa 27 kwa milioni 12, mind you 15 years to come hicho kiwanja kitakuwepo. Kwa hiyo utakuwa unauziwa gorofani kwa mtu. Cha kufanya ni nini?
Asante mwalimu.
Unaambia cha kufanya nini? Cha kufanya tunapotangaza hivi viwanja sasa hivi, wekeza.
Mm. Mm.
Nyumba inapoteza thamani, kiwanja kipoteza thamani. Unaweza ukanunua kiwanja ukasema mimi sina hela ya kujenga. No, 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 no. The idea ni kuwa na kiwanja kwa sababu thamani ya kiwanja inapotea. Nyumba thamani yake, yani nyumba thamani yake ukishajenga leo, ukishakaa baada ya muda haina thamani ile ile tena, kwa sababu inachakaa, inabidi upige rangi, bati zinaoza. Kiwanja thamani yake haipotei. Ukinunua milioni 15, kama miaka 20 ukija inauzwa milioni 70. Kwa hiyo invest kwenye ardhi yako sasa hivi. Kina dada, mausgeli, wakina mama nyumbani, njooni tukae mezani tuongee program gani mnataka ya kulipia kiwanja chako. So lazima uje na cash, kiwanja milioni 70, huna haja kuja na cash shoga yangu. Njoo tutengeneze mpango kazi. Kama una any collateral tunaweza kuongea na benki ikanilipa mimi, ukawa una find kidogo, lakini you have your own asset. Kwa hiyo vitu kama vile unavyojustify Charity inawafanya watu wanasema ila kweli, kwa sababu sasa hivi Charity, tuongee ukweli, zamani Shekilango, wakati mimi napiga story, Shekilango ilikuwa ni shamba la mpunga.
Ndiyo, ndiyo,
Shekilango ilikuwa inajaa maji. Huku Kijitonyama kulikuwa kuna mto kabisa unaitwa Kijitonyama, kuna mto ulikuwepo. Mikocheni ndo tope hapapitiki.
Ukienda pale mji ulikuwa unaishia pale Fire. Ukija kuanzia Fire kuja huku kote ilikuwa ni pori.
Yaani mwalimu utasema wa zamani.
Nina umri mrefu sana Jacqueline, usiniangalie kwa jicho la kidharau. Back in the days,
Unatuhadisia story kama baba yetu anavyotuhadisia.
Yani anatuhadisia kama babu yani.
lakini chukua somo Charity tukawaelekeze watu. Zamani mji Charity ulikuwa una
Nimeiandika mwalimu.
zamani Charity mji ulikuwa unaishia pale Fire. Ukirudi huku kuanzia Fire kuendelea huko kote ni mapori.
Faya.
Tegeta ilikuwa mwezi mpeleka mtu. Sijui unamwambia mtu.
Hivi baba zetu walikuwa wapi mwalimu?
Sasa ngoja nikwambie kitu baba zetu ambacho hajakifanya na wewe Charity tukakitumia. Baba yetu alivyofika Dar es Salaam walikuwa wanaishi Dar es Salaam ni ya Wahindi, kwa sababu akija pale posta wanakutana na mtu anaitwa Mr.
Eh. Mm.
Sykes. Akikutana posta anakutana na kina mtu akina Gulam.
Ehe,
Wanaona hapa kina Gulam kina Sykes.
ehe.
Na zamani walikuwa wanasema wewe nakuja leo una shida nini kina unateseka ndani, wanaona Wahindi. Kwa wanasema ah, Dar es Salaam ya Wahindi na Waswahili Waswahili ambao wana maisha mazuri. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa ni kina Gulam, yes.
Kina Gulam.
Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa inaishia pale Fire, inaishia na shule moja ya hapa alikuwa anafundisha Mwalimu Nyerere, inaitwaje ile shule? Samson, inaitwaje ile shule? Iko hapa, alikuwa anafundisha Nyerere, inaitwa shule pale ndo inaishia. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa inaishia pale, imeisha. Wakati ule Mtongani kule kuna mtu alikuwa anaitwa Azizi Ali, ndo alimpa Nyerere gari la kutembelea.
Ndiyo,
Kina Azizi Ali alishawahi kule. Huku kulikuwa kuna mtu kinaitwa Shekilango, ule mzee Shekilango alikuwepo wakati huo. Kwa hiyo wale wazee walikwenda kwenye yale maeneo wakasema, huku ndo tunakaa wazee, kwa sababu ni nje ya mji, si unaelewa? Mikocheni zamani ukipewa Mikocheni Charity huwezi, kwa sababu ni kitope.
ndiyo.
But sasa hivi Charity nikikupa 100 million au 200 million nitafutie plot Mikocheni utapata?
Sina, hapana kabisa.
You see? Kwa hiyo value ya kiwanja haiwezi kudepreciate, always inapanda. Kwa hiyo
Mwalimu, kuongelea hapo hivyo hivyo, mi na mjomba wangu jamani. Zamani Mapinga yalinoga hicho kiwanja Mapinga zamani, kama hajanunua shilingi 500 sijui, hiyo nimeongeza chumvi. Alikuwa anakaga Mbezi Beach Jogoo miaka hiyo, nakwambia, wakati tunaenda kumsalimia Jogoo, yani kule Jogoo, Mbezi Beach Jogoo, bado tuko tunamuona, yani huyu sijui huyu yuko wapi huyu, yani kwa nini ameenda kujenga kule mbali kote? Haya, maisha tena amekaa Jogoo, kakuza kuza watoto wake kati iko Jogoo kule, akanunua kiwanja Mapinga. By that time Mapinga ni sijui nikwambiaje, kiwanja labda 200. Akaenda akahamia Mapinga, ana bonge la eneo. Unajua bonge la eneo, akaacha nyumba yake ya huku Mbezi akapangisha, akaenda kuhamia Mapinga. Bado tulikuwa tunamuona kwamba yani huyu anaendaje huko Mapinga kijijini, yani anakaje mbali. Leo Mapinga hupati kiwanja. Mapinga mpaka Kerege upate kiwanja. Mimi na kiwanja huku nyuma ya bao babu, yani yenyewe tena nifanya kwa kulipa hivyo kwa installment na vimeisha. Yaani sasa hivi watu wanakimbilia kununua viwanja Mapinga kuko full, Kerege kuko full,
Charity.
Kibamba kote kuwatafuta kiwanja kipo kuko full. Lakini zamani tulikuwa tunaona watu hey, jamani mtu anakaa Kibamba, Kibaha, Kibamba, Kiluvi, yani mbali, unaona mbali
Ndio maana Grace inabidi Charity justify. Wao saa nyingine Charity wa justify watu kwa kuwaogopesha. Mwambie Charity, waambie hivi, Charity, rudia sentence, sema hivi. Jamani, wewe unaniangalia, baba yako alileta mapozi kama ulionayo wewe. Sasa hivi kwenu ni mpaka mpande basi mrudi huko mnakoendaga.
Ehe.
Wenzako kwao ni Kinondoni hapo, unasikia nani Mwanamboka sio ni ndo kwao. Kwa sababu baba yao wao au babu yao wao aliona vipi, wacha nichukue huko kiwanja niweke. Sasa hivi unaambia kuna kiwanja ukivuka tu Pantoni hivi Kigamboni kuna kiwanja hapa. Unaona kama ah, Kigamboni Kigamboni. Sasa subiri tu mji unavyojaa unavyojaa unavyojaa, utakuja kupata kiwanja cha Linze kwa Msoga na Msoga yenyewe Jakaya ameshaichukua yote. Utaenda kule Mboga au kama unaelekea zako unamkata huko. Niwekeza kwenye ardhi haipotei.
Asante mwalimu.
Charity. Hiyo kitu trust me, hata kama utaongea kwa kuchamba watakusema, lakini ina stick kichwani. Nikwambie kitu,
kweli, na make sense sana.
Ndiyo.
yani hata
Sana, yaani mwalimu leo na mimi nimepata desa.
mtu hata kama akikasirika, nikwambie kitu, ila ukweli una, yani ukweli si ukweli, ukweli ni kama yani ukweli hata kama unune utakuingia tu.
Unapiga kelele kwenye moyo yani.
Mwalimu, hapa hapo kwa chai hapa utapata na ile nyingine ya kumba.
Naam.
Hapa ambapo sisi nipo hapa Sinza Shabibi, hapa ambapo magari ya Shabibi yanapaki. Hili eneo ni la mzee mmoja hivi anaitwa Ashuru, ameshafariki, ni Mpemba.
Lile eneo lote unaona lile Shabibi mpaka unaenda kule Delina apartment unazunguka kwa huku nyuma ni eneo lake. Ameshafariki. Kwa sasa hivi wale ni watoto mpaka wajukuu, wajukuu na wajukuu, yani na vitukuu. Kila mmoja pale ana frame, na sasa hivi wanajenga nyumba, wanajenga na magorofa. Ni yani watoto na vijukuu mpaka vitukuu. Lakini unaambia lile eneo zamani Shabibi alitakaga kuuziwaga.
Okay.
Akalitaka yani achukue eneo lile akae akalitaga mapozi. Kwa hiyo yule mzee baadaye akaghairi. Sasa hizi pale Sinza hizo apartment zinazodondoshwa hawataki tena kuuza hiyo bei yake. Yani imagine kwamba alinunua kiwanja miaka hiyo, imagine mpaka vitukuu wanazo frame na wanazo nyumba, yani kama ni kamji kao, of which kwamba Shabibi sasa hivi anaanza kutafuta hata ile eneo auziwe, hawataki, na hela yake ni kubwa balaa.
Kwa sababu gani? Charity, chukua hizo point, justify why it's important mtu kufanya maamuzi ya kununua bidhaa yako. Another thing, Doris, wewe unauza vitu vya afya Doris. Doris, kesho sema hivi au siku moja ukipata nafasi sema hivi, umri wa mtu kwa jinsia na mwisho wa kuwa na uwezo wa kuwa productive kuzalisha. Mwanamke yote akifikisha miaka 35 mara nyingi hata akiwa anazaa, lakini mtoto anaweza akapatikana matatizo kulingana na takwimu. Mwanaume mwisho wake ni miaka 45. Sasa let me tell you something. Sasa hivi unavyojifanya unakunywa pombe na mambo ya sio shida. Subiri miaka 35, 36 ndio umepata huyo my love of my life, huyo my love wako, alafu unataka kupata mtoto, mtoto anazaliwa mara hivi, mara kila siku kliniki. Jenga afya yako mapema. Supplement sio lazima unaumwa. Supplement is something kama chai, ni kama supu. Yaani unatakiwa utembee nayo kwenye gari, ingine nyumbani kwako, nyingine ofisini. Supplement ni kama benki yako ya afya. You are strengthening your body. Kuna kipindi utafika hiyo calcium haijitengenezi tena, inazidi kuisha. Ukishtuka kidogo mfupa unauma, jino limeuma, ukitafuna kitu kichwa kinapasua, ni kwa sababu calcium inakuwa haitengenezi tena. So kama wewe ni mwanamume unajitaga mimi kidume, kijogoo, kijogoo kinaishia miaka 45 brother, kama haujengi, kwa sababu unabomoa unabomoa bila kujenga. Supplement sio kwa wagonjwa, supplement kwa ajili yako na mimi. Jenga afya yako, ukifika miaka 45 unaweza kuzaa tena. Ukifika miaka 35 kama mwanamke unaweza kubeba mimba. Ndio maana ukiona kina Zari wanazaa wakiwa watu wazima, sio kwa sababu wanakula supplement wale.
Ni kweli mwalimu ulichoongea.
Mimi sina kwambia kweli.
Miaka 30 kuzaa mtoto wa miaka 30 kwanza uchungu wake unauma, nyonga zinakaza, calcium is depreciating.
Haya, Doris umeshachukua hata content hapa. Ukiwaambia tu Doris wataelewa, wanasema ila kweli. Yaani Doris waambie complications za mtu kuzaa na miaka 36 37 ni tofauti sana na mtu wa miaka 25.
Eh, kwa sababu vitu vingi sana vinakuwa yani immunity yani,
Mambo ni mengi na ukipigwa mkasi unakaa muda mrefu mpaka mkasi ukae sawa. We,
hebu niache usinikumbushe tafadhali.
Mwalimu, mwalimu, rudia tena, nilikuwa mbali kidogo.
nakwambia Doris
Oho, we Doris ushapotea. Madini yote haya.
kashapotea kwa kweli yani.
Nisamee bwana, nilikuwa mbali kidogo.
Hata likirudiwa alirudiwi kama lilivyoanza vizuri.
Basi
Nilikuwa
Kwa kweli.
nitarudia jamani.
tamu hilo.
Mwalimu, rudia kidogo tu ndaipata tena.
Eh?
Nani tena?
Kwa nini unamchezea mtoto? Kwa nini unamchezea mtoto? Tunakukataza haraka.
Haya, narudia. Doris,
Be.
ukiwa unataka kujustify more action kwenye bidhaa yako lazima utoe logic fact. Tunasema tunazungumza kuhusu emotional intelligence kwamba wateja saa nyingine sio kwamba hawataki bidhaa waelewe, lakini kuna conditions wanajiwekea. Zile conditions zinawahinja kwenye kufanya manunuzi au kufanya maamuzi. Kwa hiyo kuna wakati you need to justify umuhimu wa ile bidhaa kwa kuhighlight kitu ambacho kiko kwenye jamii.
Mm.
Nikasema mfano Doris, zungumza kuhusiana na takwimu. Takwimu zinasema mwanamke umri ambao anaweza kawa actively kuproduce ama kuzaa bila matatizo yoyote ni miaka 35 na mwanaume ni miaka 45.
Mm.
Sasa swali Doris ni kwamba yule mwanamke ni miaka 35, what if kwenye kutafuta maisha na kila kitu akavuka akaja kupata mchumba miaka 35, wakaja kupata mtoto miaka 37, is she okay kupata zile complication, kuteseka, kupambana na ile hali kulingana na takwimu zilivyo, au Aanze kuijenga afya yake mapema saizi, kwamba supplement sio kwa sababu ya wagonjwa.
Ndio.
Supplement ni benki au saving ambayo baadaye inakusaidia complication kupungua. Mfano, unaweza ukapata hata kidonda kidogo tu ukiwa na miaka 46 yako, Shams wewe Dukahuru.
Wow.
Miaka 46 kidonda chako sio sawa na mtoto wa miaka 25, but ukiwa na supplement una uwezo wa kusurvive kidonda na una uwezo wa kutokuingia stress na kitu kusababishia matatizo makubwa. Lakini ukiwa na miaka 46 na uliubonda mwili wako na ukiwa na miaka 25 unajifanya una grace ni majicho mama kajicho. Haya, ukiwa miaka 46 kale kajicho sasa kamekuponza.
Eh.
Kidonda kidogo tu hivyo unakiuguza miezi 6. Kwa sababu gani? Mwili wako umeisha na ukumbuka hauzalishi tena. Kwa hiyo supplement kazi yake ni kusaidia yale mahindi tulikuwa tunayatwangaga kwenye kinu, ule mpunga tulikuwa tunautwanga, vile viazi tulikuwa tunaokota chini kwenye shamba tunaviosha tunakula, yale mapera tulikuwa tunakula, zile matikiti maji manini tulikuwa tunakula zamani yenye afya, yanakuwa kwenye supplement.
Mm.
Unaweza ukaenda kula vitu vyako vya asili, lakini supplement hii moja ina consist labda kilo 6 za mboga za majani.
Wow.
Kama unaweza kula kilo 6 mboga za majani kila siku, go ahead, ila kama huwezi.
Karibu hapa.
Kwa hiyo mtu anaona
Ya kufungia mwaka.
anasema ila kweli ujue ndio umri unaenda eh. Alafu nikwambie kitu Doris, ukizungumza mtu kama vile kuna mtu akisikiza kwa atasema mimi ndio maana nataka kipanda uso kinaniuma sana, unajua eh, mwili
Yeah. Mm.
Mwalimu, lakini hata pia kitu kingine hapo katika kula mboga za majani hivi kama sasa hivi mimi tunarudi nyumbani sasa hivi, nani kala mboga za majani? Mimi mwenyewe sikula mboga za majani hapa. Yaani nimekukumbuka papai sasa hizi najiona. Kwa hiyo hata pia kaongezea hiyo kwamba mizunguko ya maisha, tumekuwa busy sana na maisha ya kutafuta hela. Tunatafuta hela lakini baadaye tunakuja kutumia katika kujitibia. Of which kwa siku hatuli, tunakula chipsi tu huko maofisini, mboga za majani.
Wow.
Kwa hiyo ataingizia hapo.
Yeah.
Umetisha.
Alafu unajua sisi tunavyotengeneza logics ili kuwapa wateja wetu auheni au sababu ya kufanya manunuzi, lazima uzungumze in reality ya kwako wewe mwenyewe.
Mm.
Mfano, unauza nguo.
Mm.
Wakati unauza nguo, wakati unazungumza kuhusu realistic, zungumza kwamba wakati sisi tunakuwa, jamani, nyie vijana wa leo, watoto wa Gen Z na Gen nini sijui, sisi zamani tulikuwa tuna nguo ya sikukuu. Hata kama umenunuliwa ni ya kwako, uruhusu kuishika mpaka sikukuu ifike. Yaani kama imagine sasa hivi miaka kadhaa nyuma, miaka 20 nyuma, sasa hivi kuna nguo yako ya Christmas, we hauwazi sikukuu, unawaza kuvaa ile nguo kila saa unaiangalia, mtapendeza.
Mwalimu, na mimi huo utaratibu nimeuendeleza mpaka leo, au ni uzamani?
Mimi siwezi kucomment kitu. Una nguo ya sikukuu.
Ya mtoto wangu.
Sasa ngoja nikufundishe kitu Charity. Muuza nguo anaweza akatumia
Abe.
Sio kwanza si nguo sikukuu ndugu yangu mwalimu, lakini nguo ya sikukuu hata sio kama sio uzamani.
hiyo content.
Mimi mwenyewe naitamani nguo ya sikukuu, basi tununulie.
Sasa ngoja nikwambie sasa kitu.
Eh,
Muuza nguo akitaka kuuza vizuri, anakuja kuzungumza traditional why tuko tunaita nguo ya sikukuu. Ngoja nikupe mfano.
eh, ndio.
Unapovaa nguo mpya, kuna energy mpya inajitengeneza. Hata we mwenyewe umevaa nguo mpya, kuna namna fulani unaona kama vile kuna joto au nini jamani, I feel like I don't feel okay, kwa sababu kuna ile energy mpya inakuja kwenye kila kitu kipya. Hata ukihamia nyumba mpya imepakwa rangi nzuri, decoration imefanywa na Eliza, imependeza.
Ni kweli kabisa, hiyo naichukua. Ni kweli kabisa mwalimu.
Ukihamia kwenye ile nyumba unaona kabisa yani naishi kama maisha yangu, naishi peponi. So
Anything kipya.
ile nguo mpya haikuwa ya sikukuu, lengo ilikuwa ni kuingia kwenye ile sikukuu, kuifurahia bila kuwa na negative energy zozote za mbali. Namaste, namaste, namaste. Yani energy zote za zamani, yani sivai nguo ya zamani, nguo nimeivaa, nimeingia kwenye sikukuu, nasherekea new energy, new wishings, amen, everything kwa hiyo ile idea ya kuwa na nguo mpya guys, nguo ya sikukuu haikuwa nguo ya sikukuu, ilikuwa ni kuleta energy mpya. Tena Jackie, nao unachukua hii jamani, siku ya sikukuu unavaa nguo zako za ndani mpya, kuanzia bra, kuanzia panti, kuanzia kila kitu kiwe kipya. Zile za zamani zikunje hivi, zifunge na raba bendi, kaziweke kule chumbani kwa dada. Chumbani kwako wewe na mister ni vitu vipya. Mister akikuona umevaa hivi, ukienda jikoni kurudi umevaa hivi. Watoto wako likizo, hiyo nyumba yako mnakuwa wewe na yeye, ni Michael Jackson. Tida, tida. Jackie uko hapo. Yaani inakuwa nyumba yako.
Nipo mwalimu, nipo na kalamu.
Mwalimu, mwalimu, lakini ukipata hii ni samahani, mtacheka.
Naam.
Ukipata boyfriend mpya sasa, mi lakini wakubwa msi wapo. Ukipata boyfriend mpya sasa ndo mna appointment Unajua lazima utavaa chupi na sidiria umemechi alafu ni mpya. Saa zingine unaonaga hata zile za kwenye naniliu kama hazikupi maxi.
Ndio nachosema Grace ni kwamba wakati unauza Jackie, sisitizia, yani kama unauza bidhaa yako sisitizia how important to have it. Yani unaongelea a more traditional way, lakini unaongezea vitu realistic. Hiyo ndo kucheza na emotional za watu, emotional intelligence, kucheza na emotional za watu, kuweka realistic. Mfano, tofauti ya mtu ambaye amevaa nguo nzuri safi lakini sio mpya, na tofauti ya mtu amevaa nguo mpya hata kama sio nzuri sana, tofauti ipo the way they take themselves. Yaani ukiona nguo mpya hata kama ni mbaya, kuna namna unaona kama mbona watu hawanionioni, lakini mtu amevaa nguo ile ile ya siku zote hata kama ni nzuri, kuna utofauti kwenye self esteem. Self esteem inakuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo unaweza ukajustify Jacqueline kwamba sikukuu inakuja, watoto washaenda likizo. Jackie, ongea na kina mama, kina Doris, kina Charity, kina Grace, waambie sikukuu imekuja, watoto wako likizo kwa bibi, uko na mister, eh? Hujui nchi ni kipindi cha kurevamp jambo lenu, eh? Saa ingine amua tu, chukua bra kwangu nikupe na butt lifter, pita nayo tu, akuone chizi kwa nini? Ingia chooni, toka, enda tandika kitanda, hata kama ushatandika, hata kama kalala, toka, enda bafuni kule, toka, nenda jikoni, kachukua maji kwenye glasi, mlete bibi, unakunywa maji, umeniomba maji. Ya, sijaomba maji mimi. Basi haya hapo utakunywa, utaniambia unaondoka.
Mwalimu, siku hizi mi kitu nimekuja kukuta daa cha ajabu, wadada hawavai nguo za ndani bwana, na wabebe wao wanafurahia tu yani.
Spice up penzi lako. Mwalimu
Sasa ngoja nikwambie kitu.
wewe eti mwalimu wewe ni mwanaume, tuongee reality.
It's okay.
Mwanamke akija amevaa the best lingerie na the best, yani bra inavutia na chupi inavutia na kuka, na awe ana chupi, kipi kinavutia haraka?
Vaa lingeries, alafu
Ah, we Charity wa wapi?
Wewe
umesemaje Grace?
Umwambia Charity wa wapi? Katuvai chupi wa wapi wewe? Wewe
wadada
Ndio
hujapata boyfriend mpya.
wadaa hawapendi kuvaa chupi bana.
Mwalimu hajapata boyfriend mpya huyu, akaenda kununua chupi mpya huyu Charity.
Grace, nisikize Grace, nikwambie kitu. Umetaka haya mambo uyavumilie.
Eh, ah, makubwa.
It is lovely ukinipa mic yako niitumie, ila it's more lovely nikiunbox mwenyewe. Did you get it? If you didn't get it, forget about it.
Hii inahitaji bi mbili tu.
Yo, nimeelewa mwalimu, sio mimi nimesema wadada wadaa. Jamani, mi ni mdada wa Arusha, naomba ijulikane hivyo.
Lakini mwalimu pia kwa Jackie anatakiwa tuambie jinsi ya kuspice up penzi zetu huku na ndoa zetu.
Asante. Jackie, umechukua hiyo?
Nimeichukua mwalimu.
Emotion intelligence guys, narudia tena. Somo ni emotion intelligence. Grace unapeleka mada mbali. Emotion intelligence ni kumuondoa mtu hofu, lakini pia kumuongezea msisitizo wa kununua bidhaa yako. Kwa hiyo Grace, Doris tumia hofu ya watu kuzeeka. Maana sasa hivi Doris bana, umri unachapa. Mwaka huu una miaka 32, ukifunga macho ugeuka hivi na miaka 37, jamani, imefikaje huku jamani, mbona hata sijaitumia miaka au ameniongezea. Kwa hiyo Doris sasa hivi ongelea kuhusu hofu ya aging, watu wanaozeeka haraka. Charity, ongelea hofu ya vitu vinapoteza thamani haraka haraka, ila kitu kimoja kipoteza thamani ni ardhi. Waambie guys, everything will depreciate. Wakati ule Vogue ilikuwa inakuja, Vogue inauzwa milioni 300, milioni 400. Sasa hivi kuna Vogue Mtwara ziko mjini zinauzwa milioni 35. Everything will depreciate, ila ardhi haidepreciate. Grace, zungumza about how important kuongeza self esteem ya mtu, mtoto, familia na vitu kama vile. Eliza, I know ulikuwa unanisubiria nije hapo kwako Eliza. Eliza,
Mwalimu, kwenye self esteem sijakuelewa.
kwani muda wote tunaongea tunajibishana ulikuwa
Eh, mwalimu.
Grace, wewe ulikuwa muda wote tunaongea ulikuwa unielewa?
Ah, sawa mwalimu, endelea Eliza kwanza.
Haya. Eliza,
Mwalimu kia.
na naam Eliza, shida mtandao.
Eh, mwalimu.
So Eliza, unakumbuka zamani ilikuwa kipindi kama hichi tunafanyaje?
Ni
Tunapamba miti ya Christmas.
tunabadilisha badilisha nyumba zetu, maua yananunuliwa, miti ya Christmas inapambwa, tuko tunakata yale majani.
Yes. Kwa hiyo Eliza, yes. Kwa hiyo rudishie hiyo traditional. Jamani, sikiliza, mapambo siku ya sikukuu sio kwa sababu ya hapana, lakini ni sababu ya kuonyesha kwamba kuna furaha hapa. Ndio maana tukifanya birthday tunaweka maputo, mapulizo yale, watu wanavaa vizuri, wanapendeza, Kuna burudani inachezwa. Kwa hiyo mapambo kwenye nyumba sio lazima mapambo permanent. Unaweza kununua hata mapambo temporary, lakini tu nyumba yako kuonekana kuna energy fulani iko kule ndani. Ni sawa na wewe ukivaa ukipendeza, hautapendeza bila kufanya makeup, kunyoa nywele zako, kuzichana vizuri. So nyumba pia inakuwa imepikwa pilau au labda watu wamekuja wamekutana, weka some decorations zinavutia nyumba yako na kuna energy nzuri inaongezeka. Na Eliza, ongezea hivi, ukitaka utajiri, hakikisha there is a positive energy in your house. Ile positive energy inaletwa na vitu. Ndio maana Waarabu wanachomaga ubani, ukienda kwa Wahindi wanafukiza pia na vitu fulani. Ukienda kila tamaduni, kila jamii na tamaduni yake ya kuispice nyumba yake na kuiongezea energy. Na sisi ukija kwetu Elizabeth, tuna mchawi wa nyumba, unaweza ukaichoma pia ukaspice nyumba yako, but this is holiday, spice up your house. Hata kama ununui vitu kwangu, lakini katafuta hata kaua, weka hapo ndani, tafuta hata kitu, something to show this house there is a positive energy in here and may God bless you. Hivyo vitu kama vile Eliza vinawapa watu fikra kwamba ila kweli, ila kweli, unajua eh. Alafu kingine kuna bad energy kwenye nyumba kwa sababu tunapokea wageni wengi. Kila mtu anakuja kwenye nyumba yako anaongea vitu vingi. Eh, huyu dada anajishaua, nyumba sijui ilikuwa hivi. Yale mambo ya energy mbaya yanaondolewa na kuibless nyumba yako. So decorate nyumba yako, show this is my home. Naipamba nyumba yangu, nairekebisha nyumba yangu. Pamba nyumba yako ipendeze, show domination. This is my home. The more you decorate your home, the more unapamba nyumba yako, inaonyesha ownership. Ile kuidominate. I dominate my home, I dominate my house, and this is my home. No matter who comes and say bad words here, I don't care. This is my home and it will always be good. Kwa hiyo Eliza, kuhusu masuala ya decoration, usiwaambie tununua, show them in emotional level kwamba sio kwa sababu ya sikukuu, ni kwa sababu kupamba nyumba sio lazima iwe Christmas au mwaka mpya. You can decorate your home every month. Kila mwisho wa mwezi ukifika una decorate nyumba yako kwa kumemaliza mwezi, mimi na familia yangu we are doing something. Kuna familia Eliza nazijua zinafanyaga party every mwisho wa mwezi, wanachinja, wanakutana familia, they have fun. Mimi nina moja family friend yuko hivyo hivyo, yani familia yao kila mwisho wa mwezi wanachinja, wanakula. I'm like hawa watu na wanapamba, wamenunua hadi viti vile vya shule, wanakaa kabisa, wanapamba wana. Kwa hiyo mambo ya decoration Eliza, waambie sio kwa sababu ya sikukuu, ni kwa sababu ya kucleanse bad energy nyumbani.
Sawa mwalimu, nimepata.
Yeah.
Mwalimu, mimi naomba nisaidie kitu kimoja tu, unajua una akili nyingi. Kuna nishakutanaga na huu mtazamo watu wanasemaga, hata mama mkwe wangu kwa anasemaga usimvalishe mtoto pampers, sijui pampers sijui zinafanyaje, pampers zinafanyaje, pampers zinafanyaje, na unakuta watu wengi wana hiyo mindset ya namna hiyo, lakini sasa pampers zinaendelea kutengenezwa na zipo. Sasa ninakuwa na washauri vipi ambao sometimes wanakuwa na fikra hizo, au labda ni ama kama hivyo storytelling ya kuhusu labda Pampers. Wengine wanakwambia mama Pampers kwa wanaume akifungwa sana, mara sijui baadaye anakuja kuwa shoga, mara kimepanda kimeshuka. Unajua zile stori za mtaani.
Haya, nikuulize swali Grace, japo mimi sio expert. Ushawahi kuloweka mkono wako kwenye maji muda mrefu? Unakuwaje baadaye?
Unakuwa na weupe weupe hivi unakuwa umesinya.
Maana yake ni kwamba ili ule umesinyaa inabidi ukae kwenye maji muda mrefu, si ndio?
Muda mrefu eh, sawa.
Maana yake ni kwamba hata mtoto akiwa amejikojolea ukamwacha, sio na Pampers, hata nepi muda mrefu, atakuwa na hali gani?
Atakuwa lazima atasinyaa, ataingia ubaridi, atasinyaa.
Maana yake ni kwamba Pampers, idea ya mwanzo ya Pampers, I'm not sure, nakwambia tu, ilikuwa ni kwa sababu ya temporary issues. Mfano, mama yuko busy, anaona mtoto atajichafua, anamveka, au labda tunatoka tunaenda sehemu, namvalisha, natembea naye njiani. Ila matumizi ndio mnakosea, kina mama, kina mashangazi wetu, mnakosea matumizi, ndio maana mnaona Pampers ni mbaya. Pampers ni kitu sawa, sema mtoto akijisaidia ukasema ah, hiyo inavumilia vyoo vitatu, ndio unamharibu mtoto, kwa sababu mtoto wa kike uchafu ukimwingia utaanza kumtengenezea uchafu na ni UTI mapema. Kwa hiyo mtoto akinapojisaidia right away, toa, valisha nyingine. Kama unakwenda on low budget, basi ukiwa katika mazingira ambayo hauko busy usimveshe, ile ukiwa mazingira ambayo uko busy mveshe, kwa sababu ile pale ni emergency pad. Kwa hiyo wewe ndio unabidi umeichukua eh?
Thank you. Na nimeichukua hiyo.
Wao ndo unabidi uwape hiyo justification, waelewe kwamba there is one, two, three. Lakini ikiwa hawaelewi sasa ndo wanakuwa wazito.
Mtu hata mimi sasa hivi Grace uniambie sasa hivi Dukahuru sasa hivi nunua kitu fulani, kama sielewi sinunui, tajivuta sana, sinunui. Lakini kama naelewa nasema okay, yeah, umeelewa eh? Jackie, umepiga makofi ya nini?
Jackie mshangaza.
Umempa pointi nzuri Grace hapo ya Pampers. Hata mimi watu wengi wanakwambia unamvalisha mtoto Pampers muda wote, mtoto bado hivi. Akielewa hapo lazima anunue.
Nikuulize swali.
Unajua tuna ile mentality Pampers sio kitu kizuri.
Niulize swali jamani.
Uliza.
Uliza mwalimu.
Kabla sijauliza kwanza assignment mmezielewa?
Wait, kuna seven. Mimi
Lo, mwalimu, kuna assignment jamani.
mimi sijasikia.
Ui, assignment umesema nini tena?
Kwani tulikuwa tunaongea nini hapa jamani? Mlikuwa muelewe ninachowaambia?
Mwalimu, mimi sijaelewa.
Sasa storytelling hapa na kuna nini?
Jamani, mmekaa mnafurahi tu.
Mwalimu utasikia.
Emotional intelligence.
Mwalimu, assignment ni nini?
Ni emotion intelligence, wape a reason why watu wako wanunue na kwa nini bidhaa yako inabidi waichangamkie. That's the assignment. Nikawa naelezea na kila mtu nimempa content idea. Kila mtu nimempa content idea.
Okay, sawa mwalimu, tuandikie basi kule kwenye group. Unajua saa nyingine ubizi wa maisha tunakuwa tunasahau hata inanili inasema nini, lakini tukikuta tukiingia kwenye group tutakuta ile swali.
Mwalimu, mambo ni mengi.
Tuandikie assignment.
Ila kweli mwalimu Grace anachosema, yaani mimi mpaka hata nasahau nini natakiwa nifanye.
Aristide umeelewa?
Mwalimu, unachotakiwa kujua ni kwamba unadili na wamama wenye familia na wana watoto na wanawake na wanabiashara.
Na, na,
Kwa hiyo ni ngumu kukumbuka mwalimu.
Tuandikie mwalimu.
Memkwa, yaani humu ndani memkwa wote.
Natafuta hela.
Ila niwaambie ukweli. Niwaambie ukweli.
Sema.
Mnajitahidi kweli, mnajitahidi sana.
Eti
Mnajitahidi kwa kweli. Yaani compare na darasa lililopita, nyie mnajitahidi sana.
Asante mwalimu.
Nikuli Jackie wa nguo za ndani.
Yes, mwalimu.
Tumpe Jackie michupi.
Jackie Batlista.
Grace, lakini kwa nini? Mbona kama msumbufu?
Haya, Jackie, nikupe content ya kuuliza watu wako. Ukienda kupost ni kazi yako wewe.
Ehe.
Hapo ulipo sasa hivi ikatokea tu jambo likatokea lolote, nguo yako ikararuliwa, hicho ulichokivaa ndani kinaweza
Mwalimu ulinipa last time nilishaifanya.
sasa hicho ulichokivaa ndani kinaweza kukustiri au nikuache, alafu ondoka. Unaona content kama zile?
Hebu rudia tena.
Jackie hauko serious.
Last time nakumbuka aliniambia hivi, aliniambia niseme imagine upo Kariakoo katikati pale likatokea la kutokea. Yani kikitokea la kutokea, je, utasema jamani, naombeni mnisaidie kanga, au mtasema jamani, wewe kwani umenichana? Ukumbuki Eliza alinipaga last time hiyo nilifanya.
Nzuri hiyo. Au hata mtu amepata ajali, unakuta watu wanashindwa hata si wakufunikeje.
Liza karibu kuongea kinyonge.
Yaani ni shida yani basi tu.
Basi ndo muwe msiwe mnatabishia watu shida, mnunue nguo za ndani nzuri, sio tu kuremba nyumba na kuvaa nguo mpya na kuuza viwanja.
Kwa kweli.
Mnavisahau vidogo hivi. Shauri yenu.
Assignment imekuwa
Wow.
Jackie anatuchamba sasa. Ngoja Grace aje akuchambe kiboko yako. Hivi mie niambieni mwalimu kasema assignment nini?
Umeanza kutupangia maisha tuvae.
Mwalimu anaondoka jamani, nyie yule kule.
Mwalimu bye bye. Mmemletea stori za kike sana na nyinyi.
Mwalimu ongeza, andika assignment kwenye grupu jamani, kesho tutasahau. Doris, ukifika
Jamani, nina jambo langu hapa nataka kuwashare na nyie.
sawa.
Tarehe 9 Jumatatu nategemea ku launch new products.
Mambo.
Hello.